Msichanganye mambo mabaya na mazuri. Wala talbisu alhaqa bilbatil, msichanganye mambo mazuri na mabaya katika ibada zenu, kwa sababu hii ndoa ni ibada, sio kwamba ni jambo tu linafanyika. Kwa sisi Waislamu, ukioa unakuwa umefanya ibada. Kwa hiyo mchakato wote lazima uende kiibada ibada, na ni jambo ambalo limeelekezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akasema mkioana basi mfanye karamu. Sio mafundisho ya Mtume hayo. Ruya ala wajhi Abdurrahman ibn Auf, kwenye sura ya Abdurrahman ibn Auf ilionekana kuna sufra, kuna rangi ya njano njano kwenye sura yake. Zamani mkogo mtu akioa anapaka manjano kwenye sura. Hata huku silikuwepo zamani ruwenga, wanaita nini? Sio ruwenga, unapaka wakina mama walikuwa wanaipaka, ni aina fulani ya mbegu mbegu au matunda hivi, kina mama wakijipaka wanakuwa wekundu wekundu hivi. Haya sio mambo ya sasa ya siku hizi unabadilisha rangi ya ngozi, hapana. Wao walikuwa na utaratibu mzuri wa kupaka ruwenga. Sasa alionekana yule mzee sura yake njano njano hivi, imependeza kama ni mtu kwenye furaha fulani, amekaa vizuri kama Bwana Yusuf. Leo sura yako itang'ang'aa kidogo leo na kesho. Kuna maji ya moto ya kuoga inakuwa vizuri. Sasa utapendeza tu. Sasa kaonekana yule bwana, kumbe kaoa, lakini hakumwambia Mtume kwamba nimeoa. Sasa ilipoonekana ile hali, ndio Mtume akamuuliza, ma bika ya Abdurrahman, kuna nini bwana, mbona uko hivi umependeza pendeza? Akasema, ya Rasulullah tanakahtu. Akasema, Rasulullah, mimi nimeoa. Ala, umeoa eh? Umeoa vipi bwana, mbona hatujui? Hal ahadaitumul fata? Swali la Mtume jingine, hal ahadaitum alfata, yule binti wa kike mlimuoa mmempa mzigo, amepata hela, mmetoa? Sana naam ya Rasulullah. Ahadainahu lawa min adh-dhahabi, tumempa uzani wa dhahabu, umepata nawa. Akauliza tena Mtume, kuna jambo lingine, hal arsaltum ilayya man yughanni, mmepeleka mtu wa kwenda kumwimbia imbia? Fa innal ansara yujibuhum dhalika, watu wa Madina wanapenda mimbo mimbo hii, mmewapelekea. Ndio maana sisi tunasema ukiimba kwenye harusi ni sawa. Harusi haiwezi kama msiba, mnakuja harusini alafu mnalia. Sawa, mnaweza mkasoma dua tayyiba al-asma'i na nini na nini, lakini hapa ni sherehe ya harusi, piga dufu ndio sawa. Umenifahamu? Ndio mafundisho. Alinu nikaha, maneno ya Mtume. Alinu nikaha, tangazeni ndoa. La kwanza ndio hivyo umefanya, yaani kufanya karamu hii maana yake ni kwamba umetangaza ndoa. Tumefahamiana vizuri. Alinu nikaha, tangazeni ndoa. Ungeoa kimya kimya hapa, Mtume
Sijui mpite huko.
ungekushangaa.
Pite huko.
Kwa hiyo alinu nikaha, tangazeni ndoa. Alafu la pili, wajaluha fil masajid. Umefanya vizuri kuifanyia hapa kwenu.
Eh.
Mimi sifurahi siku hizi kumekuwa na utaratibu wa walima za ndoa zinakwenda kufanyiwa kwenye majumba ya maholi, wanachukuana watu inaitwa NCCF huko au wapi, wanakwenda huko ndio wanakwenda kufanyia sherehe za hii. Ni ibada vile vile.
Msipeleke kwenye makumbi ambayo ndani yake humo baadaye watu watakuja kufanya maasi, ulevi wa mapombe na mambo kadhalika kama hayo. Msifanye hivyo. Na maelekezo ya Mtume ni kwamba kama mtaka kufanya sherehe, fajaluha fil masajid, fanyeni msikitini, kila mtu anaingia kule. Si mnaanza na ubaguzi, bwana, unapewa na kadi, bwana uje. Ukienda hauna kadi unarudishwa. Sasa wale si wanatakiwa watu waje wale bwana, si ndio utaratibu? Sasa unakuja kuwarudisha watu kwamba hapa nakuta haiwezekani. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba zifanyike kwenye misikiti kama ni walima au nyumbani kwa muoaji. Ndio vilikuwa nafanya. Hata Mtume alipooa alitandika kitambaa, akawaleta masahaba rafiki zake pale, akaweka tende pale na nini, wakawa wanakula nyumbani kwake, sio kwenye makumbi na holi. Alafu zile kule mnakwenda kuwanufaisha watu wengine. Anaweza kunufaika, anaweza kuwa ni mtu ambaye si Muislamu wala hana nafuu yoyote na Uislamu, lakini mnaenda kumtwika hela. Maana nimeambiwa kukodi ule ukumbi karibu laki saba, saba nane, laki saba nane, mnaenda kumtwika mtu ke hizi hela bwana, simpe bwana harusi atakana jivijari na mke wake hapa siku zote hapa, weka kama hivi hapa ndo sawa.
7 8 7 8.
Tumefahamiana vizuri, kwa sababu maelekezo ya moja kwa moja ya Mtume, waja'aluha fil masajid, hizi sherehe za ndoa hizi zifanyeni misikitini, ndio maelekezo ya Mtume. Sasa kama una uwezo wako tuletee hapa wali, tuletee nyama, leta hapa bagia, leta hapa asali, leta hapa kila kitu. Watu watanawa katika vyakula. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, kwanza umefanyia hapa au kupeleka kwenye maholi haya ya kitwaghuti. Kuna wengine wanakwenda kule Kigoma Bangu, Kibirizi, nani holi Juve linabilikiwa na Wakristo moja kwa moja, Joy, na mamisalaba yako mle, alafu mnaenda kujifanya mnafanya taalimu mle.
Ama misalaba imekaa pale.
Taalimu gani? Mnaondoka na laana tu. Kuna nani mle mamisalaba yamekaa mle na nini na nini. Mimi nawaambieni kwa sababu ndio shehe wenu. Sasa man raa minkum almunkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi wa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu aliman. Mtu akiona jambo baya alikataze kwa nguvu zake au alikataze kwa ulimi wake, aseme mimi nguvu ya kuwazuia kwa mababu sina, naweza nikatandikwa kofi nikaanguka. Kuna watu wengine Mungu amewapa nguvu ya kutosha, piga ngumi unaanguka, unang'oa na meno. Kuna mtu alipigwa ngumi na mwenzake kwa ile dhihi ya ngumi akashtuka, sasa amenipiga jiwe, akamwambia haujapigwa jiwe bwana, wewe hii ni ngumi tu nzito. Na magomvi ya nini bwana haya? Hakuna. Kwa hiyo unasema kwamba msifanye hayo. Haya mambo yetu ya kidini tuyafanye kidini dini vile vile. Ukifanya hapa nyumbani katika hii karamu ya walima, unatoa fursa kwa watu wote hapa mtaani kuja kushiriki. Na raha yenyewe ya ndoa ni kuwafanya watu wengine washiriki karamu hii, kwa sababu unafanya jambo la kheri. Na hawa wote wanakuwa leo ni mashahidi kwamba Bwana Yusuf kaoa, amepata mke. Ni jambo la kufurahisha sana. Kwa hiyo umeitangaza ile ndoa, ile hadithi ya Mtume kwamba tangazeni ndoa, ndoa hii, au sio? Unaifanyia nyumbani pale, watu wote wanajua kwamba Bwana Yusuf ameoa, ndio sawa. Alinu nikaha wajaluha fi masajid, na mwisho wadribu alaihi bidufu, mpigie dufu. Unaona, kuna mwaite wanafunzi madrasa hapa wapige pige, wapige zile dufu. Wakipiga hizo dufu inakuwa ni nzuri kwenu, kwa sababu ni mambo yanayofundishwa ya kidini, badala ya kujitia mambo ya kuanzisha ambayo hayana uhusiano kabisa na dini yetu. Dini yetu ina utaratibu na ina mambo ambayo inatutaka sisi tuyafanye. Kwa hiyo tumefurahi bwana, umeoa, Mwenyezi Mungu akubariki, ndoa yako idumu, na inshallah Mungu awajalie kizazi kizuri ambacho kitakuja kuusaidia na kuutetea Uislamu. Basi bwana, mimi maneno yangu ndio hayo hayo. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Al-Fatiha.
Bismillah.